Kwa moja mtazamaji kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, tumefika salama hapa Moshi mara baada ya kuianza safari yetu kutoka Dar es Salaam, na leo ni siku ya kwanza kabisa treni yetu inabeba abiria. Siku ya kwanza tulikuja na treni ya majaribio kukagua njia, lakini tukasema njia ipo salama, tubebe abiria, tukabeba abiria. Na mtazamaji, tukiwa ndani ya treni, abiria wetu wamefurahi, wameenjoy, wamesalimiana na wenzao ambao walipotezana zaidi ya miaka 5. Raha ya treni huchoki, unaweza kutembea behewa la mwisho hadi behewa la kwanza, behewa la kwanza hadi behewa la mwisho, mambo yanakuwa mazuri. Lakini mtazamaji, baada ya kufika hapa Moshi, timu nzima ambayo inaongozwa na Shaban Kiko ambaye ni mtaalamu katika kitengo kile cha uendeshaji ikapokelewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro. Lakini Shaban Kiko ameizungumzia safari hii na idadi ya abiria waliopanda kutoka Dar es Salaam kuja hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Tumsikilize.
Treni yetu imekuja na mabehewa 9. Mabehewa 7 yamebeba abiria, mabehewa mawili, moja ni brake van la mwisho na jingine ni behewa linalotoa huduma ya chakula. Tumeondoka Dar es Salaam tukiwa na idadi ya abiria 268 na tumefika Moshi na idadi ya abiria 292 na watoto wawili.
Mtazamaji, kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka shirika la reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro naye amezungumzia kuhusiana na treni hii ambayo anasema imekuwa ni kimbilio la Watanzania wengi na hivyo kuwataka kuwa mabalozi wazuri wa kuitangaza.
Kwanza awali ya yote, kwa niaba ya shirika la reli napenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmeitikia ujio wa reli gari moshi hadi Dar es Salaam, hadi hapa Moshi. Tuko katika majaribio kuona ni namna gani safari zetu hadi Moshi tunaweza kufanya kazi, kwa sababu njia yenyewe kwa abiria ni karibu miaka 25 ndipo treni imefika Moshi kwa mara ya kwanza, na tunashukuru kwamba mwitikio ni mkubwa kama alivyosema mwakilishi wa mkurugenzi mkuu kwamba imekuja imejaa na watu wamefurahia usafiri hadi hapa, na nimeambiwa pia kwa safari ya leo kurudi Dar es Salaam tiketi zote zimekwisha nunuliwa. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo watu wanafurahia usafiri wa treni.
Mtazamaji, wasimamizi wa usafiri wa nchi kavu LATRA nao hawapo mbali, ambapo tunaye mhandisi Ngewe na yeye amezungumzia kwa upande wake kuhusiana na usafiri huu, akiwahakikishia Watanzania kwamba njia ni safi, salama na wameikagua, hivyo basi wasiwe na wasiwasi wowote wa Tanzania waitumie treni hii.
Naomba niwahakikishie kuwa reli iko salama, treni iko salama. Tumieni usafiri salama wa treni kuanzia sasa. Mtafika salama bila kukimbizana barabarani. Acheni kukimbizana barabarani, tumieni usafiri wa treni. Serikali yenu inawapenda. Asante sana.
Mtazamaji, kama ilivyoada hapa Moshi Watanzania wanajitokeza kwa wengi sana. Hata tulipokuwa njiani wengi wamekuwa wakijitokeza na wanampongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi hii ambayo ameifanya ya kuleta treni katika mikoa ya kaskazini. Lakini wananchi pia naendelea kuzungumza nao wa hapa Moshi wanasemaje? Kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius Molel.
Julius Unazungumziaje treni yetu ambayo sasa imeanza kubeba abiria rasmi?
Molel. Mimi nashukuru rais wetu kwa kweli, Dr. John Pombe Magufuli ametuletea maendeleo hapa jijini Moshi. Kwanza tunashukuru, tunawapa hongera sana, ingebidi hatuna budi kumshukuru kwa haya yote aliyotuletea.
Treni kwa kweli iko vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameweza kutupa treni iko vizuri, lakini tutakuwa tunaomba ni kitu kimoja. Angetuongezea mabehewa kidogo kwa sababu watu ni wengi. Nadhani wewe mwenyewe umeona changamoto ya mabehewa kidogo yangeongezeka, yangeweza kufika angalau 15 ama 16 kidogo watu, kwa sababu ni population imekuwa kubwa, high population. Rais anafanya kazi vizuri, tutasafiri na tunaenda Dar es Salaam kila siku. Sasa hivi tunaenda biashara vizuri, tunaweza tukaleta vitu kutoka Dar es Salaam sasa hivi tukaleta Moshi, baadaye unakuja Dar es Salaam kutoka Moshi unarudi tena.
Nitautumia vizuri, naweza nikawa na biashara yangu nikatoka nalo mpaka Korogwe nikageuza na lingine nikawa nafanya biashara.
Kuendeleza mtaji na biashara na wenzangu wengine, tukatoka kimaisha.
Haya, asante sana mama, nakushukuru sana. Basi mtazamaji wa TRC Reli TV, nikwambie tu kwamba kila tunapoenda wananchi wa Tanzania wanajitokeza kwa wingi sana, na ukitaja jina la Magufuli wao wanashangilia tu. Ukitaka kuamini sikiza, Magufuli oye! Magufuli oye! Basi mtazamaji, nakushukuru sana. Kiripoti kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.